Na ujenzi.
Walikuwepo, lakini mvua ndio imeleta tatizo baada ya kuwa umeona unanyeshewa na sementi pia
Mvua ndiyo imeleta shida.
Inaharibika.
inaharibika, tukaamua kusitisha. Sasa
Matofali hayo mnayapigia wapi? Naona kama mmeyasomba kuyaleta hapa.
na Msoma
Mnanunua Msoma.
Haya tulianza kwa ajili ya michango ambayo tumeanza kuchanga, tunanunua
Matofali yameletwa na diwani ameleta kama sehemu ya ujenzi wa sekondari kama mchango wako.
Diwani ameleta. Diwani wetu
Diwani wetu.
Ah, ndo mchango wa diwani.
ameleta matofali mangapi?
Ndio mchango wa diwani. Aliahidi tofali 3,000. Sasa nafikiri ziko hapa kama 2,000.
Si kama zipo tofali 2,000.
Diwani uko wapi?
Alikuwa kama mifuko 10 jumla.
Mnatoa wapi mifuko? Ni michango ya wananchi.
Ni michango ya wananchi tu wanaochanga, alafu kuingia site kwenye
Mchango wa wananchi.
Kwa hiyo mmeshafikisha mifuko mingapi?
ujenzi. Hapa ni mifuko 12
Mingine mnategemea kuipata wapi?
kwenye michango ya
kwenye michango ya wananchi.
pesa
wananchi tu.
Michango mna shilingi ngapi zilizopo sasa hivi?
tulikusanya baada
Tulikuwa nazo shilingi 500,000, lakini ndio tukawa tumeingiza hadi kwenye ujenzi.
Sasa unajua shule zinafunguliwa Januari.
Ndio.
Kwa kiwango hiki watoto wenu hawawezi kusomea hapa. Hamwezi kumaliza. Hata madarasa moja mtamaliza. Mngekuwa mnaniambia mzee tuna mifuko 3000 au 500, matofali mbunge wetu ametuahidi kishaleta.
Diwani.
Diwani yuko wapi?
Niko hapa.
Tunaye hapa.
Umeahidi matofali mangapi mheshimiwa?
3,000 mheshimiwa.
Umeshafikisha site mangapi?
Nimeshafikisha 2,000 na 1,000 nyingine iko kwenye process.
Ndio. Iko kwenye process.
Ndio.
Na mimi nitakuongezea 1000.
Nashukuru.
Kwa hiyo ina maana site hapa mtakuwa na matofali 4000.
4,000.
Na nitatafuta mifuko angalau 30 ya saruji ili msikwame.
Asante sana.
Sawa eh? Lakini nia yetu sisi ni kusogeza hizo huduma karibu na nini? Na wananchi. Jambo la msingi kwa wananchi wa Busegwe ni kujituma. Wenzetu wako mbali.
Asante.
Mtaona kata ya Kukirango tayari wana shule ngapi? Mbili. Ipo ile Kukirango yenyewe na Kiabakari. Na wanafikiria Mwanza Buriga waanze kujenga shule ya tatu. Kwa hiyo sisi ndo tunaanza, tujitume sana. Lakini nimeona juhudi za shule ni jambo jema. Haya ndiyo maendeleo ambayo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikianadi siku zote. Tuweke shule za sekondari, tuweke vituo vya afya, tujenge zahanati, wananchi wetu wapate huduma karibu. Lakini tupambane na miradi ya maji, maji yapatikane kwa ukaribu kwa wananchi. Miradi ya elimu kama nilivyokwisha sema, mabwawa kwa ajili ya mifugo, malisho kwa ajili ya ng'ombe ambao tunawafuga maeneo yetu, kilimo kiwe bora. Yote haya ni mambo ambayo tunataka kuyaona yakitokea.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.